Kupitia mitandao ya kijamii kumekuwa kuna sambaa video chache chache na picha zinazoambatana na maneno zikionyesha kwamba hapa halmashauri ya manispaa ya Tabora kuna mahala msikiti umevunjwa na mamlaka za serikali. Sasa juhudi nyingi zimefanyika na viongozi wa BAKWATA wamefanya juhudi zao, na sasa wanataka kutuletea mrejesho wa kile ambacho kipo na uhalisia hasa ulivyo. Asalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tuondolee hii taharuki ambayo ipo kwenye jamii na kwenye mitandao ya kijamii.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Karim wa ba'd. Kwa majina yangu naitwa Muhammad Hussein Abeid, ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Tabora. Ni ndugu mtangazaji, ni kwamba swala la uvunjwaji wa msikiti katika manispaa yetu ya Tabora lilikuwepo na limefanyika. Ndugu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, swala hili limefanyika. Msikiti ulivunjwa maeneo ya Uledi. Lakini baada ya tukio hilo kutendeka, sisi kama viongozi wenu tuliowekwa na mamlaka husika, ofisi ya BAKWATA mkoa wa Tabora ikiongozwa na shekhe wa mkoa wa Tabora na mimi kama mtendaji mkuu, tumelifuatilia hili jambo mwanzo mwisho. Hili jambo tumekwenda, tumekaa na serikali, tumezungumza vizuri na jambo limekaa vizuri, na msikiti uliovunjwa unajengwa msikiti mwingine bora zaidi baada ya kikao hicho. Kwa hiyo nikuombeni Waislamu, tusiwe wasemaji wote katika jamii. Nafikiri msemaji mkuu wa Waislamu Tanzania nzima ni Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na ofisi yake. Akitoka Mheshimiwa Mufti, ofisi ya mkoa inayoongozwa na Shekhe wa mkoa ndiyo wasemaji. Sasa niombe kwamba Waislamu, sio kila jambo kwamba utakapokuwa umeliona kwamba lizungumzwe na lipelekee, pengine inawezekana ikatokea uvunjifu wa amani, na ambavyo sisi Waislamu tunasisitizwa kuizungumzia amani, na sisi ni amani na sisi ni salama. Kwa hiyo nikuombeni ndugu zangu Waislamu, swala hilo limefanyika, lakini kheri kubwa zaidi ya hilo inapatikana pamoja na yote, na tuiachie serikali shughuli zake inaendelea, na serikali ndio walinzi wa amani wa watu. Kwa hiyo nikuombeni tumuombe Mheshimiwa Rais na mfuasi wake ambaye kamweka hapa mkoani kwetu, Mheshimiwa Daktari Batilda Salha Buriani, tuwaombee sana dua. Kwa kweli jambo hili linaenda vizuri, na nikuombeni Waislamu, wale clip zile zinazorushwa zisiendelee kuleta taharuki. Jambo limekaa sawa sawa na mambo yako vizuri zaidi. Naam.
Kwa hivyo ni kusema kama kulikuwa kuna sintofahamu tayari imemalizika.
Yeah. Imemalizika na jambo
Eneo lile lile msikiti utajengwa tena mkubwa zaidi.
eneo lile lile, msikiti unajengwa mkubwa zaidi na eneo kubwa zaidi. Inshallah.
Na bila shaka kutakuwa pia kuna mchango wa kurejesha pale ambako palikuwa pamevunjwa.
Yaani hilo halina utata. Nikisha sema mimi kama mtendaji kwamba swala limekaa vizuri, jua limekaa vizuri.
Bas.
Kwa sababu ukizingatia mimi vile vile ni Muislamu mwenye imani yangu hiyo ya kufuata Uislamu. Kwa hiyo ninaposema kwamba swala limekaa vizuri, swala linakuwa limekaa vizuri zaidi.
Kwa hivyo basi, wewe Mtanzania uliochukizwa ama ulioshangaa ama uliopata taharuki kutokana na video klipu hizo zinazosambaa ama picha na maneno, unaombwa sasa kuwa na amani, kwa sababu jambo limeshashughulikiwa, mambo yako heri, na katika eneo hilo hilo unaambiwa kitajengwa kitu bora zaidi kuliko kilichokuwa hapo awali.
Naam.
Na hilo ni jambo la kushukuru kwamba serikali imekuwa sikivu na ninyi viongozi mmekuwa haraka kulifuatilia kwa njia za amani.
Naam. Naam. Naam, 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 naam.
Basi mimi nikutakie Ramadhani njema na kila la heri katika ujengaji wa majukumu mengine ya jamii.
Amin, amin, amin. Amin.